Hujabebwa usibebwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwambie Yesu, nifinyange, nipike. Kama kwenye ukoo wetu wanabebwaga bebwaga, umwambie Yesu, mimi nimeshalisikia neno la Bwana, nitatembea kwenye neno la Bwana, hakuna mtu atanibeba beba tu. Hawapeleki hata chumvi, utadhani hukuzaliwa. Oh. Hapo amina chache. Haleluya. Maana wazazi wengine wanawaambia watoto wao, na uendage bwana, na uendage, na uendage. Yaani mzazi mwenyewe haoni thamani ya mtoto wake hapo nyumbani. Utasikia, yaani nikipata mtu mwenye gunia la mkaa, kopo la mkaa, nabadilishana na wewe. Wazazi wana maneno magumu na hawajui wanayowapandia watoto wao juu ya hayo maneno. Haleluya. Kwanza unamfanya mtoto ajione yeye sio wa thamani kabisa katika ulimwengu. Maana wewe mama yake huoni thamani kwake, wewe mzazi wake huoni thamani kwake, yeye atajiona wa thamani wapi? Haleluya. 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 Usimfananishe mtoto na gunia hata la mchele. Sema yani huyu mtoto nilipokaa naye hapa, toeni tu chochote mnachojisikia kutoa. Kuna wengine wanaoa vizuri, si atoeni tu chochote bwana, si mnamchukua leo leo, leteni hata 2000 tu. Haleluya. Ukichunguza sasa kiundani, unakuta ni roho ya asili ndio inayofanya kazi. Roho ya asili inaweza ikakaa ndani ya baba, ya mama au wazazi wote, kuhakikisha watoto wao wanawavunja moyo kabisa. Haleluya. Ili waende tu pasipo utaratibu wowote, ili wawe tu watu wa kawaida kawaida. Roho ya asili inaweza ikakaa ndani ya mtu na ikatekeleza matukio yote inayotaka kutekeleza. Haleluya. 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 Haleluya tena. Haleluya tena. Tena na tena. Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tena na tena. Tena na tena. Kila tatizo la kiroho lazima liwe endelevu. Lazima lidumishwe na kila mwanaukoo. Uzao wa taabu mara nyingi ni tatizo la asili ya watu hao. Na kama ile roho iliyokuwa ikiabudiwa na wazee wenu wa kale mliiacha kienyeji kienyeji, ile roho itakachokifanya ni kuwafunga nyinyi wote, itawafunga wote, yani itawashughulikia wote, la sivyo muwe na tatizo la kufanana. Kwani mliacha kienyeji kienyeji, mliisusa tu. Sasa ile roho inaweza ikatoa adhabu, otherwise adhabu ya kifo cha ghafla au adhabu ya ugonjwa fulani au adhabu ya kuto kuolewa na kuoa au adhabu ya kuolewa mtu akapata ujauzito unatoropokaga tu hazai, alafu ukafikiria, ukaangalia nyuma, ukafikiri ndugu zako walivyo, ukaona mko wako kama wewe. Kwa nini mliacha ile roho kienyeji? Na ile roho inachokifanya ni kutoa adhabu kwa kila mwanaukoo asitoke hapo. Na mara nyingi zinatoaga hizo adhabu ili kwamba uende kwa mganga wa kienyeji. Kishafika kwa mganga wa kienyeji, kazi ya mganga wa kienyeji ni kuipandisha ile roho yake Ile roho yake imueleze tatizo la mtu aliyekuja. Kwa hiyo ile roho ya mganga wa kienyeji inamwambia matatizo ya kwao. Mganga wa kienyeji anaanza kukuelekeza ufanye kama mila na desturi ya kwenu inavyofanya, kwa sababu shetani aliye ndani ya mganga wa kienyeji na shetani aliye ndani yako wenyewe ni wamoja. Kwa hiyo inakuelekeza namna ya kufanya. Inaweza ikakufichulia vyote vilivyo kwenye ukoo wenu. Kwa nini? Shetani aliye ndani ya kwako anaongea na shetani aliye ndani ya mganga wa kienyeji. Yule pepo lililo ndani ya mganga wa kienyeji linamuuliza pepo aliye ndani yako, aisee, vipi? Mbona unamgaragaza sana huyu? Sema hana adabu. Unajua mimi nilishaga kabidhiwaga hawa miaka 20 iliyopita, miaka 50 iliyopita, lakini wote wameniacha. Sasa nawakomesha. Ndipo mganga wa kienyeji anakwambia sasa, okay, fanya 1 2 3 4 5. Maana yake rudi kwenye asili ya miungu ya nyumbani kwenu. Fanya sawasawa na baba zako na babu zako walivyokuwa wanafanya. Chukua unga kazungushie kwenye kaburi la baba yako, alafu sema maneno haya kwamba naomba mzigo wangu upumzishwe, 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 upumzishwe. Naomba baba unisaidie, unisaidie. Unaporudi tu kwenye asili yenu unashangaa tatizo limekwisha. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wameacha hata wokovu